Sisi na maboda ni kitu kenye hatuwezi kubali ni kuboeka kwa stage. Mnaboeka aje kwa stage? Eh? Yaani boda tukiwa pale kwa stage sisi na hatuwezi boeka. Story tunazileta tu. Alafu story zetu tunazicreate tu hapo hapo. Hatuna sijui tunajua ilikuwa Story inatokea tu hapo hivyo. Kidogo unasikia kademu kamepita hivi. We madam uendi leo? Unasikia jamaa mwiko yuko. Ah, madam vipi? Mimi ndio huwa nakupeleka uendi. Unasikia kama madam anasema ah, leo siendi. Unasikia kama jamaa kamoja kanaanza, wachana na haka. Huyu nasi huyu si ule Kevo alimpitia. Unasikia kwani Kevo pia alimpitia? Ah, naambia kwani unajua mwingine? Ah, achana huyo. Ah, ule si ule jamaa ule shop ule alimkanyaga. We kwani hata ule jamaa wa shop? Ah. Yaani kwa kuna wasee wa hizi boeka. Alafu story zao hazinanga sijui ati iko na storyline sijui nini. Unasikianga kidogo hii imekatika hapo, alafu nasikia mwingine kajamaa kamepita kanafanya count. Ah, we boss unaenda? Boss vipi unaenda? Ama sikia jamaa sema pale leo siendi. Ah, huyu jamaa na huwa anaringa. Huwa anaringa sijui vitu gani. Kwa hiyo nafikiri kufanya kwa kaunti ni kitu unaweza fanya tu mtu ringe ringe hivi. Maana kana ringa ona anatembea na slippers saa hizi. Mimi yaani si, kwa stage si tuwezi boeka. Kwa stage hatuwezi boeka. Alafu sasa kale kademu kanafanya kwa M-Pesa, kameshuka kametoka kuleta stock. Kameshuka hapo hivyo. Sasa juu shop yao iko tu next hapo hivyo. Kidogo nasikia kajamaa mmoja akasema vipi bado unakimbiza? Bado unakimbiza? Nasikia mwingine anasema acha bana, ule jamaa ile stage bana. Nilimpata saa 11 akiwa. Yaani sisi hatuwezi boeka kwa stage. Kuna vitu ya kuboeka, kujipea stress hapana. Hakuna kuboeka. Alafu kidogo kidogo unasikia tu kajamaa kanaanzia story. Lakini unatembea naye itabidi tumrudishe tu bana. Itabidi tumpe tu yaani hakunanga cha kungoja. Story iko pa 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 haraka haraka.